Viburi vimejaa ndani ya maisha ya watu. Dharau zimejaa ndani ya miili za watu. Watu wanafanya wanachojisikia wao. Watu hawataki kushauriwa. Watu hawataki kufundishwa. Watu hawataki kusikiliza Injili. Watu hawataki kumsikiliza Mungu anasema nini. Ni kwa sababu sio wao, ni mapepo. Yako mapepo ambayo yameingia kwa watu. Watu wamebadilisha mifumo. Maisha yao yamekuwa ni maisha ya ajabu. Watu wanafanya vituko na wao wanaona wapo safi. Ni kwa sababu ya mapepo. Lakini baada ya kuendelea kufanya vituko, mwisho wao ni uharibifu. Wamefanya vitu wakiona wanafurahi, lakini baadaye imetokea ajali, baadaye imetokea hatari, na baadaye wameanza kulia. Leo hii tumekuletea habari njema, unazipuuza. Nataka nikwambie, njia ambayo unaiendea ambayo pepo limeingia ndani yako, hiyo njia ina mauti mbele yako. Hiyo njia sio nzuri, hiyo njia ina majuto. Tunakuambia jioni ya leo kwamba utakaposikia habari hizi na kuamua kumkiri Yesu na kuamua kumpa Yesu, Yesu, Yesu maisha yako, mambo yako yanabadilishwa na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, nimesema mambo yamebadilika. Ndoa hazina amani, biashara zimeharibiwa, watu wanapambana kweli kweli. Yuko mama mmoja na mume wake, walikuwa ni wafanyabiashara wazuri. Kuna namna walikuwa wanajitahidi kujibidisha kufanya kazi, na kuna siku Mungu aliwasaidia wakapata kiwanja mahali fulani, sisemi wapi, wakaweza kupambana wakajenga nyumba nzuri, alafu wakaanza kuishi wao ndani na familia yao. Lakini baadaye shetani asiyependa maendeleo ya watu, baada ya kujenga nyumba wakaanza kuona nyumba chungu, hakuna amani tena katika usingizi. Wakilala wanawangiwa, wakilala wanachezewa, wamelala vizuri wanaamka hoi, baba yuko hoi, mama mwili hoi, watoto hoi, wote wana mafua, wote wako hoi vibaya. Ilikuwa ni hali ambayo ni endelevu. Ni kwa sababu mapepo, shetani hapendi watu waendelee, hapendi watu wafanikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yule mama siku moja akiwa anapita huku na kule katika mitaa fulani, akakutana na habari njema kama hizi ambazo wengine wanasikia wanazipuuza, ambazo wengine wanazisikia na wanatudharau, na wengine wanatudharau na wanatuona ni wajinga. Kuna mjinga kiasi, kuna mjinga wa namna gani amevaa suti kama yangu, nimependeza, nimetokelezea ndi sana. Na niona mjinga wakati pengine nguo zako zenyewe hazina utukufu. Wengine wapo nguo zao hazina, yani zimekuwa ni kama pazia lile la mgawani, limechana chana, mapaja yapo nje. Alafu wanapuuza tunaposema habari za Yesu jioni leo. Wanasema sisi tumechanganyikiwa na suti yangu hii ya bei kali. Wanafikiri tumechanganyikiwa sisi. Haleluya. Yule mama wakati anapita akakutana na injili kama hii. Aliposikia mhubiri anasema Yesu anaweza kufanya mabadiliko. Yesu anaweza akaingia kwenye nyumba yako. Kama mapepo yamevamia yatapigwa. Kama wapo wachawi ambao wanakuangia, yuko mtumishi wa Mungu amesema hapa, wachawi wote ni mende, ni kunguni, ni sisimizi, takataka ya kutupa damu. Na hata hapa Kilimanjaro wapo, ni takataka, hawafai. Kama wapo wanaoogopa, sisi hatuwaogopi, hawana jipya. Yuko mwanaume aliyekufa na akafufuka, yeye ni kiboko yao, wathubutu wajaribu. Haleluya. Yule mama akasema, hebu ngoja nisikilize hapa nitulie. Hawa watu wanazungumza habari ambazo zinanihusu kabisa. Yule mtumishi wa Bwana akaanza kusema, wapo watu ambao wamejenga nyumba, lakini nyumba zimevamiwa na mapepo, zimevamiwa na majitu, zimevamiwa na wachawi. Nisikilize, wapo watu ambao unaweza kuona wanakupenda, lakini hao hao ndio wanayekuroga. Yule mama aliyekuwa anamroga na kumchezea ni mtu wake wa karibu. Hawataki wafanikiwe. Wapo watu wana roho mbaya, hawataki kuona unafanikiwa, hawataki kuona biashara zako zinaenda vizuri, hawataki kuona mambo yako yamenyoka.
Wanakesha kwa waganga kukuambia, wanakesha kwa waganga kukuroga. Nataka nikwambie jioni leo.